Mtazamaji, karibu katika YouTube channel yangu. Je, unapenda kwenda kuishi Canada? Na imekuwa ndoto yako ya siku nyingi sana kwenda kuishi katika nchi hii yenye matumaini makubwa na maisha mazuri? Basi mpenzi mtazamaji, video hii ni kwa ajili yako, na inawezekana huna elimu wala skill yoyote, lakini nakuomba ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu nini kinachoendelea. Asante na karibu sana mpenzi mtazamaji. Karibu. Kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, kabla hatujaanza, ningependa kwamba usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii na rafiki zako ili nao pia waweze kupata mambo haya muhimu kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, kazi ya kwanza nataka kuangalia siku ya leo ni kazi hii ya mavuno, yani harvesting laborer. Mpenzi mtazamaji, hizi ni kazi ambazo ni rahisi, na kwamba usione kwamba wewe kwa sababu una degree yako unaogopa kwamba ninaenda Canada nikafanya kazi ya kufanya mavuno mashambani. Na tukumbuke tu kwamba hata Dr. Slaa alipofika Canada kwanza aliingia, kwanza alianza kufanya kazi supermarket, na sio kwamba supermarket alikokuwa anafanya kazi kama vile nini, kwa sababu Canada wanachotaka ni kwamba upate uzoefu wa Canada, kisha baadaye unaweza kwenda katika professional yako. Mpenzi mtazamaji, basi kama ninavyokuonesha hapa, hizi ni aina za kazi. Kuna za kuokota matunda, mfano maepo, kuna yani mavuno, sio kuokota, ni kuvuna maepo, kuvuna uyoga, kuvuna pia hadi kuna hadi za kuvuna minyoo mpenzi mtazamaji, na ni kazi nyingi kuokota, I mean kuvuna nyanya, kuvuna vitunguu. Hizi kazi ni kazi nzuri na watu wanafanya na zinalipa mpenzi mtazamaji. Na hata tukisema tuangalie kwamba main duty, yani mambo ambayo utakuwa unayafanya ukipata hii kazi ni mambo yale yale ambayo kama wewe mkulima siku zote Tanzania umekuwa ukiyafanya shambani kwako, kupalilia, kulima, yani kufanya kumwagilia. Yani ni zile kazi ambazo umeshazizoea ambazo anazifanya mtu yoyote akiwa Tanzania. Na ukiangalia kwamba requirements zake ni hakuna requirement special educational training requirement. Umeona, yani kwamba hakuna uzoefu wala wa aina yoyote wa kielimu kwamba unahitajika katika kazi hizi hapa mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kazi ambazo zinahitajika, watu wanahitajika hapa Canada. Na mpenzi mtazamaji, katika hatua za mwanzo mwanzo, ili uweze kuapply kazi hii, kwanza unatakiwa uwe na Kiingereza chako kiwe ni cha kawaida, kwa sababu katika kazi hii wanahitaji ni CLB level 4. Yani katika unapotaka kwenda Canada, kitu ambacho ni muhimu wanazingatia wao ni lugha, kwamba je, lugha yako utaweza kuwasiliana vizuri na mwenyeji wako na wenyeji wako na wafanyakazi wenzako. Umeona, kwa hiyo unachotakiwa ni kupata CLB level 4. Yani hii ni level ya chini kabisa ya mtu ambaye anaweza kuongea Kiingereza, kuandika, kusoma na kusikiliza. Kwa hiyo ili kupata hivi inabidi uende katika British Council. Wale British Council kwa Tanzania na nimeona kwenye internet wanasema kwamba wapo Dar es Salaam na Arusha. Alafu ukishafika pale unatakiwa ujiandikishe wewe kufanya mtihani huu wa ELTS, IELTS ambao unatakiwa upate CLB level 4 kwenda juu. Kwa hiyo ukipata CLB level 4 kwenda juu inakupa ni vizuri zaidi. Mpenzi mtazamaji, pia unaweza uka apply online British Council, unaingia British Council, unachagua nchi na kisha una apply online mpenzi mtazamaji. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hii ni easy, hiyo ndo step ya kwanza kabisa. Mpenzi mtazamaji, na kuomba tu usiogope mitihani hii, kwa sababu kuna watu wanaogopa, wanasema inawezekana nikaenda kwenye mtihani nikauliza rais wa kwanza wa Canada ni nani sijui, au waziri mkuu wa kwanza wa Canada ni nani. Hapana mpenzi mtazamaji, hizi ni ile mitihani kwamba tu ni general, kwamba lugha yako wewe ipo katika level gani, na level inayotakiwa ni ile level ya chini kabisa mpenzi mtazamaji. Baada ya hapo mpenzi, unaenda kujaza, unaenda katika WES, website ya WES, nitakuwekea link hapo chini, kisha una create account, unachagua kwamba wewe ni Canada, maana katika kuna WES ya Marekani na WES ya Canada, kwa hiyo una select Canada, kisha una create account. Na step ya tatu mpenzi mtazamaji, unatakiwa sasa ufind an employer, na unatakiwa utafute mwajiri, yani kwamba zile kampuni au mashamba yanayoajiri mpenzi mtazamaji. Na kama ili ufanikiwe hii, kuna website moja inaitwa indeed.com, nitakuwekea link pia hapo chini, unaingia, tunatafuta pa kazi za mavuno. Ngoja niandike hapa, kama nilivyokuonyesha mwanzo pale. Alafu una where to Ontario, click.
Nimeandika fruit picker, yani muokota matunda,
Na sehemu nimeandika wapi? Ontario. Kwa hiyo utakubonyeza hapo mpenzi mtazamaji, utaona waokotaji matunda wote katika jimbo la Ontario. Kisha utaona kabisa hapa huyu kama huyu siku 3 zilizopita au siku 4 zilizopita kazi zimewekwa hapa. Kwa hiyo unachotakiwa ufanyeje? Una apply katika watu. Una apply katika hizi kazi bwana, mimi unatuma CLB level 4 yako ile pale skills, unatuma kwenye katika hii hapa kampuni au shamba hili hapa. Kwa mfano mpenzi mtazamaji, kazi hii hapa ni kwa ajili ya mtu wa kuvuna nyanya. Hii kazi ipo Ontario, na kama nilivyokuambia kwamba hizi kazi ni zile za kawaida. Kama wewe ushawahi kupanda nyanya nyumbani kwako au shambani kwako, basi ile stage unaweza kupanda nyanya mpaka unamwagilizia, unavuna, yani ndio kitu ambacho wanachokitaka hawa watu. Umeona? Yani hakuhitajiki tena kwamba skill nimesomea na degree ya kupanda na kuvuna nyanya. Hapana. Unachotakiwa ni kwamba huwe basi unafahamu kwamba nyanya zinatakiwa hivi na hivi na hivi, eh. Na kama uelewi basi pia nahisi kuna, sio nahisi, ni kwamba kuna wiki kama 3 za kupewa mafunzo haya. Kwa hiyo ninachokwenda hapa ipo hii, kwa mfano hii kampuni ipo Ontario, ili shamba lipo Ontario, tunabonyeza hapa apply. Ngoja ni apply hapa. Naam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama utakuwa umeshapata kazi, umepewa job offer, stage inayofuata unatakiwa una apply for PNP, yani Provincial Nominee Program on the right stream. Yani usiende uka apply katika stream nyingine. Na kwa kuwa leo niko hapa, nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna wengine wame apply job labda Ontario alafu wanaenda ku apply sehemu nyingine. Kwa sasa hapa mpenzi mtazamaji, ninakuonyesha ni hivi, unaingia katika website hii ya Ontario, na katika website hii hakikisha kwamba unaenda katika in demand skill stream. Shuka chini moja kwa moja, tafuta kitufe hichi hapa, shuka shuka moja kwa moja mpaka useme imeandikwa submit an application, kisha submit. Kisha itakupeleka katika ukurasa huu mpya, bonyeza hapa I'm not a robot, check next. Kisha baada hapo select option ya new applicant. Baada hapo itakupeleka katika page hii hapa mpenzi mtazamaji, shuka mpaka chini mpaka utakapoona the employer job offer and demand skill stream, kisha unabonyeza namna hii, itakupeleka katika page hii hapa. Hapa utajaza hii applicant registration form, kisha utaisubmit, utajaza kama ninavyoonyesha. Na baada ya hapo, kama ikitokea kwamba labda umechaguliwa mpenzi mtazamaji, basi utapokea a nomination letter from the province, yani wale Ontario watakutumia barua kwamba wamekuchagua, ambapo barua hiyo utaitumia sasa wewe hapo kuomba resident permit ya Canada. Kwa mpenzi mtazamaji, ukifuata stage hizi zote na stage ya mwisho itakuwa ni ku apply for a PR under provincial nominee class, na utaambatanisha na viambatanisho vyote ambavyo watakuelekeza hapa, na ufuate step kwa step. Utaingia katika website hii hapa hii, nitakuwekea link hapo chini, kisha utachagua kwamba application for permanent resident provincial nominee class, namba hiyo hapo, kisha ufuata maelekezo yote mpenzi mtazamaji. Nikumbushe tu kwamba kama utafuata tangu mwanzo mpaka saizi nilipofikia hapa, basi utakuwa ushafika asilimia 99 ya kuweza kufanikiwa. Hakikisha mpenzi mtazamaji unafuata kuanzia step 1 mpaka step ya mwisho. Step 1 una gather document, step ya pili una complete application, step ya tatu pay the bills, I mean the fees, na step ya nne unatakiwa email the application, kwa sababu hii hapa stage iliyofikia inabidi wewe uandike pamoja na barua, yani katika mfumo wa makaratasi una email katika address hii hapa ninavyokuonesha. Hii ndio address full. Ukishakusanya makaratasi yako, umeshatoa copy, unatakiwa utume katika address hii hapa. Hii ndio step ya mwisho, na hapo sasa wale wenyewe watakutumia tena majibu yako. Umeona hii hapa hakikisha hii unaandika address sahihi. Hii hapa nikuonesha mpenzi mtazamaji. Mimi naomba tu nikutakie kila laheri na ufanikiwe katika application yako, na katika video inayokuja mpenzi mtazamaji nitakuonesha mji mmoja baada ya mwingine, jimbo moja baada ya jingine, na jinsi ya kuweza kuapply katika jimbo hilo na kazi zinazopatikana. Usisahau kusubscribe na kushare ili tuwe pamoja. Asante sana, mpaka siku nyingine. Naitwa Teacher Msauzi. Asante na kwaheri.